Kitakuwa, lakini ujue community yetu ni ngumu kwa tukua watu wakubali kitu mara moja. Kifanye kitu watu wakione sasa kama kitu ambao nyinyi mnafanya. Lakini kitu kingine pia katika upande wa tukizungumza habari ya kazi na nini na kadhalika, wallahi skills. Sheikh Hamad amezungumza habari ya skills. Wallahi kuwe na namna ambapo kwamba Waislamu wetu wote watoto wetu wawe na skill. Mtu yeyote anaweza kuandikwa, kwa mfano fanya kazi benki, umemaliza form 4, lakini usomee kitu, kwa mfano accountants au mambo ya banking, mambo ya namna hii, utakuwa wewe una skill pale.
Tukipata hili la akhlaq kwenye yote haya, wallahi suluhu itapatikaniwa, hata kwenye kutofautiana. Manake wanaotofautiana pia wakikosa akhlaq hukosana, wakateta, wakashambuliana, wakatukanana. Lakini wakiwa kweli wana akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwenye huko kutofautiana pia bado ile heshima itapatikaniwa na ihtiramu itapatikaniwa na kupeana udhuru itapatikaniwa. Kwa sababu gani? Watu wameshikilia zile tabia njema.
Hiyo ni baraatul istihlal, kwamba dini yetu ni kusoma. Kwa nini iwe ni kusoma kwanza? Kwa sababu ndio kuondosha matatizo. Tukisoma matatizo tuyaondosha. Iqra tukiipa kipaumbele, hizi talaka zitapungua. Au
Kuna kazi nyingi kutoka Qatar na Kuwait ambapo vijana wetu ndio wafaa waende wakafanya kazi kama hizo, lakini bila ya kusomeshwa, bila ya kutukua course, hawawezi kwenda kufanya hiyo kazi. Ndipo alhamdulillah AQ with Youth ikishirikiana na Iqra Youth Foundation tumeweza kuandaa program ya kuwafundisha vijana wetu elimu kama hizo.
Nafasi hii ninamkaribisha mwalimu wangu kipenzi changu, si mwingine isipokuwa ni Ad-Doktor Abdullahi Ibn Khatib. Ninamkaribisha si mwingine isipokuwa ni mwalimu wangu kipenzi changu Ad-Doktor Abdullahi Ibn Khatib, hafidhahullahu wa raahu, na Allah atulipe kwa kutupa zawadi ya watu kama yeye. Nimesoma kwake na ikawa ni sababu ya sisi kuwa pamoja. Naomba atupe maudhu ambayo inasema mashakilul madaris alislamiyya wal hulul almuqtaraha. Mashakil almadaris alislamiyya wal hulul almuqtaraha. Si vyema ni tafsiri anwani kwa sababu shekhe yuko atatuambia hiyo anwani inamaanisha nini. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nilikuwa nimepangiwa haya maudhui ambayo yamezungumzwa hapa, mashakil za madrasa zetu, mishkili yao na namna gani kutatua ile matatizo ya hizo madrasa. Lakini kija nilipoona anwani ni daurul ulama fi islahi al-umma, na nilikuwa pia nimefikiria nizungumze katika upande huu wa daurul ulama fi islahi al-umma, ambao kwamba ndio theme ya hii. Kwa kuwa nimeambiwa nizungumze kuhusu madaris, taban wengi katika wanaohudhuria nafikiri ni walimu wa madrasa, wengine ndio wasimamizi wa madrasa, na kuna matatizo mengi kuhusu madrasa, na pengine sijui pengine mchango gani wa wanazuoni kulingana na walivyoelezwa hapa watakuwa nao kuhusu huo kutatua matatizo ya madrasa. Tukizungumza kuhusu madrasa tunazungumza masomo ya kidini ambayo kwamba kuna madarisi zetu nyingi hapa Mombasa, Lamu na sehemu nyingine hapa Pwani na Kenya mzima. Na lau tukienda nyuma miaka 50 kwa mfano, madrasa zilikuwa chache sana. Sasa alhamdulillah kuna mfufumuko wa madrasa na madrasa ni nyingi, ingawa madrasa zafinywa sana. Na sijui matatizo, kuna sampuli mbili. Moja ni kwa nafasi za hizo madrasa zimekuwa ni chache. Yani zamani kulikuwa na baadhi ya wanafunzi walikuwa wao husoma madrasa tu peke yao, Hawaendi sehemu nyingine, hawaendi skuli, hawa nini. Lakini sasa yani hali ilivyo, na pia sheria za serikali wataka kila mwanafunzi, kila mtoto awe asoma. Sasa wanafunzi wetu wote wanasoma skuli. Sasa ikiwa wanasoma skuli, ule wakati wa kuja kwenye madrasa itakuwa ni ule wakati ambao kwamba zile skuli hakuna, ama wakati kama ni kila siku ni wakati ambao kwamba wakati wa masomo umemalizika, na ikiwa ni au ni siku za mapumziko. Lakini nafikiri tukifuata miaka iliyopita mpaka sasa, kila kuchapo ule wakati wa madrasa wapungua, sijui ni kitu kimepangwa wakati wa madrasa upungue, au ni basi tu jamaa waona kwa kuwa mabadiliko yawe. Madrasa zamani walikuwa na nafasi kubwa, yani hawa watu wanaosoma skuli walikuwa Jumamosi, Jumapili hawana shughuli, na mara nyingi kuanzia saa 10 mara nyingi ilikuwa hakuna skuli ambayo kwamba yaendelea baada ya saa 10. Itakuwa wakati huwa ni wakati wa madrasa, watu wanakuja wanasoma madrasa, na wengine wakiwa husoma siku za Jumapili huwa wakisoma wakati ule wa Jumamosi na Jumapili, lakini huwa ni wakati Jumamosi mzima na Jumapili mzima. Lakini kwa Wizara ya Elimu kila wakati hufinya finya hufinya finya mpaka ikawa sasa nafasi za madrasa ni chache, ni chache, na watoto wengine huwa hawana nafasi ya kwenda maskuli, wakuja kwenye madrasa, pengine Jumamosi na Jumapili. Hata Jumamosi na Jumapili zamani walikuwa maskuli hufungwa matuition, yani wakawa wanafunzi hawapati kuja madrasa. Na hata ingawa serikali ilikuwa ikizungumza kwa kuwa pengine hizi tuition si ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha sheria za wizara kuweka tuition, lakini yalikitaka ule wakati waliopewa ni wakati wa tosha mwanafunzi kusomeshwa kila kitu cha skuli ambapo kwamba atakasomeshwe, na haina haja ya tuition. Lakini skuli pamoja na hivyo wanaweka hizo tuition, na hatuoni watu wamekamatwa, wameshikwa, wameshtakiwa au wamefutwa kazi kwa sababu ya kuweka tuition. Na hii ni kuonesha kwa jambo kama hili, ingawa wizara imeweka yani mikakati kwa hizi tuition baada ya school time, baada ya school hours ziwe hakuna, lakini kihakika huwa hizi ziko, kwa sababu hatujakuta adabu ambao kwamba wamepewa wale watu ambao kwamba wanaweka tuition, na haiwezekani kwa wizara ya elimu ya nchi mzima au wizara, idara za elimu zilizoko katika kila sehemu hawajui kitu kama hiko. Kitu hiko kama haiko chajulikana, lakini hakishughulikiwi. Na sasa madrasa zimefinywa na imekuwa sasa wakati wa kusomesha ni mdogo, na kisha kwa sababu ya umuhimu wa mipango ya kiserikali ya masomo, imekuwa mara nyingi wanafunzi wakifikia mwisho mwisho, yani kwa mathalan class 8 kwa mfano, kwa kulingana na huu mfumo mpaka sasa tulionao, ambao kwamba waanza kuondolewa na au form 4, huwa mtu namna ile hendi madrasa kabisa, kwa sababu waona pengine kwenda madrasa kwa taathiri ile matokeo yake ya mtihani na shahada yake. Manake yeye ingawa anasoma madrasa, lakini kitu kinaozingatiwa kama kujiunga na university au kujiunga kwenye zuo za ufundi ni matokeo yake ya mtihani, na sio mtihani wa madrasa, lakini mtihani wa skuli. Kwa sababu hiyo wao waona namna hiyo. Kitu kingine, na utakuta baadhi ya madrasa zetu, yani na baadhi ya mashekhe katika sisi ambao kwamba hapa tumezungumza habari ya mashekhe na dori yao katika kutengeza mujtama, waliona pengine labda njia mzuri ni hizi mifumo ya mseto, yani madrasa au skuli za mseto. Ya skuli za mseto maana yake ni skuli ambazo madrasa na skuli iko mahali pamoja. Kwa hakika na mashekhe wetu wengi walikuwa wakishangilia watu wafanye namna hiyo, ili ule mwanafunzi apate nafasi zaidi Badala ya kutoka skuli kisha aende abadilishe nguo zake ende madrasa, basi pale pale skuli atasoma. Lakini tumepata malalamiko kwa kuhusu mengi kuhusu mambo ya yani hizi skuli za mseto, kwa kuwa nafasi mara nyingi hizi skuli ambazo kwamba ni integrated mara nyingi na pengine si wakati wote, zinatilia nguvu zaidi upande ule mwingine wa nidhamu ya kiskuli. Sasa wakiwa watilia nguvu katika upande wa skuli, ile ni kama cosmetic jamaa, na kama ni mafuta, kupaka mafuta kwa juu juu, kwa sisi hapa mwanafunzi asomeshwa hii na hii namna hii. Sasa baadhi ya walimu walalamika kwa kuwa wale wanaosomesha kwenye skuli zile kuona kwa kuwa nafasi zao za nyimwa, ile idara ya skuli haina hamu sana na mambo ya madrasa, na wengine pia waona kuna sampuli ya ubaguzi wale walimu ambao wanaosomesha skuli, yani curriculum ya kiserikali walipo vizuri, na wale ambao kwamba wanaosomesha masomo ya madrasa walipo, hata kama mtu ana shahada kama ile. Kwa mfano ni mtu ni graduate kutoka university, atakuwa alipwa kulingana, kuna kiwango cha mshahara ambao kwamba lazima alipwe mtu kama ule. Sasa hawa wanaotoka madrasa hata kama ana kiwango kile au kikubwa zaidi, lakini madamu ni mwalimu wa madrasa huwa yeye atalipwa kidogo. Sasa ni hufanya kwa yani pia kuwavunja moyo wale walimu kuonekana wao ni kama ni second class pale katika skuli, yani hima zaidi ni ya wale. Kitu kingine, skuli mara nyingi hizi skuli za integrated ni skuli ambazo ni private, si public schools. Sasa skuli za private ni maana kuna management yao, na skuli ambayo kwamba ima ni mtu mmoja au grupu ya watu ndio wana own ile skuli ambayo kwamba wamiliki ile skuli. Sasa utakuta katika kuchagua walimu, hutafuta walimu wazuri wa kusomesha masomo ya skuli. Utafuta walimu wazuri, walimu ambao kwamba wana jina. Saa ingine hata waweza kumuiba mwalimu kutoka skuli nyingine, wamwambia bwana, wewe wapata mshahara ngapi? Kadhaa, basi mimi nitakuongeza ndio usomeshe skulini kwetu. Kwa nini wafanya namna hiyo? Kwa sababu ile madrasa ile skuli ili kupoa kiwango kwa kiwango chake ni kuhusu matokeo yake ya skuli, sio matokeo yake ya madrasa. Na wazazi wachangia pia upande huo, maanake mzazi pia hamu yake mtoto wake, ingawa yeye asema nataka mtoto wangu asome dini, asome na dunia, lakini akimpeleka skuli ataka afanye vizuri zaidi katika skuli, mfahamu, afanye vizuri katika skuli na sio afanye vizuri, yani akifanya vizuri skuli na madrasa sawa sawa. Sasa madrasa skuli ikiwa upande wa madrasa mathalan ile integrated, watoa wasomesha vizuri zaidi na matokeo ni mazuri, lakini upande mwingine wa secular aspect ni kidogo, utakuta watu hawana hamu ile. Waweza mtu akamtoa mtoto wake pale kenda kampeleka skuli nyingine, ingawa madrasa ni kitu kizuri. Sababu hiyo sasa ni kuonesha kwa mambo ya madrasa yamefinywa, sio tu zile integrated. Zile integrated ni business, na wazazi wako tayari ikiwa skuli inatoa natija mzuri katika upande wa mambo ya kiskuli, wako tayari kulipa pesa nyingi. Hata ukiambia ni 20,000 kwa tamu, 30,000, jamaa watajikakati mpaka watoe namna ile. Lakini skuli hata kama yafanya vizuri katika upande wa madrasa, haifanyi vizuri katika upande ule, huwezi kuita fees na watu wakatukuka mpaka ule mtu ambao maskini atakuja pale akosabudi, lakini mtu ambao ana uwezo atamtoa mtoto wake pale aende mahali pengine. Sasa hii inachangiwa na skuli zenyewe, management yenyewe, na pengine wazazi pia, ingawa sisi twasema ndio baadhi ya madrasa za shikilia kama Munawara hawataki wao, mara nyingi kulikuwa na pressure wafanye integrated, wao hawataki kufanya integrated, lakini pia ule wakati wa kusomesha madrasa wafinywa sana namna hiyo. Sasa mimi nafikiri Kwa kuwa wazazi wachangia ni kitu kikubwa hiko, maanake ni watu pengine kama ni taujihi ya jamii, kama kuna vyama au kitu kama hiki, wajaribu kuweka pressure kwa serikali, pengine kwa nini kuweko na nafasi ya kutosha. Ingawa kuna mikakati ambayo kwamba inafanywa ili hii yani madrasa iwe kama kuna parallel system, kuna system ya madrasa ndani ya skuli na system ya skuli ambayo kwamba ni recognized, ambayo kwamba yakubalika mpaka kwenda university. Pia mtu aweza kutoka skuli ambayo kwamba amesoma upande wa madrasa akaingia university katika area ile ambayo kwamba yeye, maanake kwa sasa hizi shahada za madrasa hata kama umekwenda kwenye integrated hazitambulikani, serikali haitambui. Na ikiwa serikali haitambui ni kuonesha kuwa wewe huwezi kuingia kwenye national university au university iliyoko nchini ambapo kwamba shahada zake zitatambulikana na serikali. Kwa mfano uweze kusomesha mathalan kupitia shahada ile, uweze kwenda Teachers Service Commission, haiwezekani. Yani watakwambia hii shahada hii hatuitambui. Waweza kutambua shahada ya mtu mwingine ambao kwamba amesoma skuli, pengine amesoma IRE au amesoma Arabic, ambao kwamba bidhaa yake ni ndogo sana katika Arabic, lakini ule atambulikana kushinda huyu ambao kwamba ana uzito katika lugha ya Kiarabu na ana uzito pia katika mambo ya Kiislamu. Mimi nafikiri pressure sasa, attitude yetu imebadilika. Zamani mimi nakumbuka watu, yani tuseme hapa sehemu zetu au kama Lamu, balikuwa watu wengi wapenda kupeleka watoto wao madrasa. Sasa wale watoto wazazi walikuwa wakibembelezwa na serikali, wakibembelezwa, ikawa hakuna vikwazo, yani nafasi za kutosha mpaka saa 8 hakuna skuli, hakuna nini. Lakini sasa tofauti imekuwa sisi wote tunataka skuli. Sasa wale ndio wanatufinya kwa namna hiyo, kwa sisi ndio tunahitajia. Sasa mimi nafikiri hii ni jambo ni ngumu sana useme ati mashehe wakaya au kitu kama hiki. Hiki ni kitu ni kupressurize. Ni pressurize pengine kuweko na pressure group, pengine kwa serikali, kwa nini mpaka hizi kuwe na nafasi fulani. Maanake sehemu nyingi katika ulimwengu hakuna ati kusoma Jumamosi, Jumapili, namna hii, huwa kuna nafasi. Sasa zile nafasi ambazo kwamba sisi Waislamu ambao tuweza kuzitumia ima kusoma kwenda kusomesha yani na kusoma katika nini. Hii ni kuhusu maudhui haya ya kidogo tu nagusia. Nafikiri nimezungumza kuhusu kitu kama hiko, mashakili ya madrasa, lakini pengine upande mwingine madrasa pengine mashakili yake mbali ya hayo kupata nafasi ya kusomesha madrasa, kuna yani madrasa yoyote au shule yoyote madrasa, kuna zitu ambazo kwamba ni muhimu katika zile ipatikane. Kitu cha kwanza ni almuhtawa, kitu gani ambao kwamba mtu asomeshwa katika pale mahala. Kitu cha pili ni manhaji, yani yasomeshwa vipi, kwa muda gani, kwa namna gani. Na kitu kingine kuwe na takwim, yani ya yale masomo ambayo kwamba yamesomeshwa. Sisi pengine madrasa mpaka sasa, pamoja na kuwa kuna muhawala mwingi unafanywa, madrasa hatujawa na standard, na pengine hii ndiyo kitu ambayo serikali yanashikilia, yani kwa nini nyinyi hamuna? Maanake hakuna national examination ya madrasa, ingawa sasa in fact katika primary kuna Muslim Council, Muslim Education Council Nairobi, pale ni bodi moja ya Waislamu ambao kwamba wamejaribu kutengeza curriculum ya madrasa, ambao lakini curriculum hiyo ni ya kutumika sio kwenye madrasa, zaidi ni kusome skuli, ni kama integrated pale, manake muhtawa yake ni ndogo. Mara nyingi madrasa mashuhuri hizi ambao za kina kama Sheikh Said au kama kina Badru na nini, madrasa zao ambao za kusomesha, au Kisauni ambao zasomesha, yani itakuwa ni hali ya juu.
Yani lakini zao huwa ni kiasi, maanake ni mtu atakuwa asoma skuli na asoma madrasa iko ile, na pengine wataka kwenda kwenye thanawi pia. Sasa mimi nafikiri pia ni juu na kuna muhawala pengine kuwe na mpango mmoja wa masomo, muhtawa mmoja. Mtu akisoma madrasa mathalan Mambrui, amekuja Mombasa, aweze kuendelea katika madrasa katika kiwango kile kile, kwa sababu mitihani na masomo na misoma huwa ni yale yale aliyosoma kutoka kule. Nafikiri hiyo itasaidia. Mpaka sasa ni kwa madrasa zetu hazina mfumo mmoja, hazina curriculum wanaoita manhaji moja ambao wanafuata, haina muhtawa moja kusomesha, na mtihani haufanywi kutoka mahali pamoja. Unajua mtihani katika kila madrasa ikifanywa mtihani utakuta kuna mitihani mingine mororo, kuna wengine hutunga mitihani migumu na kadhalika. Sasa ule kwa sababu uko madrasa ile atapata mtihani mororo, na mwingine uko madrasa nyingine atapata mtihani mgumu. Kisha ule atakuwa na daraja kubwa kwa sababu mtihani wake ulikuwa mororo, na ule mwingine atapata shahada. Sasa hiyo pia haionyeshi ile qima, ile standard ya ule mwanafunzi akiwa na shahada. Aweza kuwa mtu kwa mumtaz katika madrasa nyingine na mumtaz, na mwingine pengine ni jayyid, akawa ule wa jayyid ni mzuri zaidi kushinda ule wa mumtaz. Sasa hizo ni moja katika changamoto za madrasa zetu, ambao kwamba kuna muhawala wa watu kujaribu kuwa na moja, kuwe na system moja ya kusomesha. Na sasa hapa kumezungumzwa habari ya mirengo katika Waislamu na kadhalika. La, madrasa zitaendelea zitu ambazo kwamba ni commonalities, zitu za umumiyati katika Uislamu, katika fiqh mathalan ikiwa ni fiqh ya Shafi'i, ni fiqh ya Shafi'i, watu wote wakisoma watasoma, lakini watasoma kitu gani katika fiqh ya Shafi'i? Lazima mtu akiwa faslul awwal atasoma kadhaa au kitabu kadhaa, faslul thani atasoma kadhaa. Na ikiwa ni aqida, ikubaliane watasoma vitu gani katika aqida, zitu ambazo kwamba hazina mgongano baina ya huyu na huyu, zitu. Sasa zile madrasa na nini wakiwa na mifumo yao mingine yoyote, itakuwa ni kitu extra mtu anapewa, lakini wanafunzi wote wanasoma kitu common, ambapo kwamba ndio njia hiyo ya kuweza kuweka kitu kimoja. Na yawezekana. Lugha Arabia, hakuna lugha Arabia ya mrengo fulani. Lugha Arabia ni lugha Arabia, ni mtu kuweza kuabir kwa lugha ya Kiarabu na tabir kwa mdomo, tabir kwa uandishi pia, tabiri pia upande wa kusikia. Kuna watu waweza kuzungumza lakini si hodari kusikia ile lugha ya Kiarabu. Sasa iwe ni maharati hizi waitwa maharat, na nafikiri zitu kama hizo zaweza kusaidia. Na wanazuoni of course wana dauri katika kitu kama hiki, lakini yani mpaka kuwe na msukumo kutoka kwa community, kutoka kwa jamii, na sioni kwa mara nyingi kwenye community ina msukumo. Watu kila mmoja ataka skuli na ataka mtoto wake asome, ataka apate kazi. Na pamoja na kuwa siku hizi hata ukasoma skuli hizo kazi hazina dhamana, yani market imekuwa flooded na watu wa shahada kila sampuli. Market imekuwa flooded, yani sio zamani ukitoka university Nairobi wapi, wewe kazi za kungojea, wewe unajishaua, wataka kazi hiyo, wataka kazi hiyo. Si namna hiyo. Sio tu mambo ya dirasati Islamia, lakini hata katika nyanja nyingine. In fact hata katika zitu ambazo kwamba ni practical sciences, kwa mfano kama engineering na nini, labda ufungue kiwanda chako wewe, lakini ikiwa ni kuandikwa utakuta lazima uzunguke utafute kazi. Sasa Kenya kwa sababu wametoa nafasi, universities zimekuwa ni nyingi na universities zimefunguliwa kwa sababu ni business ile. Sasa products ni kwa ni nyingi kwenye nini. Sasa products ni kawaida, yani supply imekuwa ni nyingi na demand na alhaja imekuwa ni ndogo. Sasa hizo pia ni matatizo. Na mimi nashukuru sana kwa hawa watu ambao kwamba yani organizers wa hii warsha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabarikie. Lakini mimi nataka wafikirie pia Ni kweli yani ni ngumu sana kuwapata watu wote wakakubaliana na nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ardh. Yani umefanya kitu ikhlas, wewe watakunini umma, wale ambao kwamba watakuja on board wachukue, wale ambao kwamba mtu amenini mwate mwenyewe. Lakini inshallah kama misingi ya ikhlas, kile kitu kimefanywa, inshallah kitakuwa na kitakuwa na kitakuwa. Lakini ujue community yetu ni ngumu kwa tukua watu wakubali kitu mara moja. Kifanye kitu watu wakione sasa kama kitu ambao nyinyi mnafanya. Lakini kitu kingine pia katika upande wa tukizungumza habari ya kazi na nini na kadhalika, wallahi skills. Sheikh Hamad amezungumza habari ya skills. Wallahi kuwe na namna ambapo kwamba Waislamu wetu wote watoto wetu wawe na skill, wawe na khibra ya kazi fulani. Yani isiwe tu mtu amesoma maliza form 4 maliza university general, lakini ame specialize katika kitu fulani. Tunataka maanake hii watu wa kutengeza magari, watu wa kuangalia hizi kompyuta, watu wa kuangalia hizi simu na nini ambao kwamba ndizo zinazoenea, watoto wetu ni mahodari. Sasa hizi kazi ambao kwamba mara nyingi watu kutoka nje sisi tunasema wamezishika, ni kwa kuwa sisi upande wetu kuna nafasi, lakini sisi wenyewe tuwe na nini, isiwe wafanyikazi wetu, yani watoto wetu ni general tu, kwa mtaka kazi nataka kazi, nimemaliza form 4, lakini awe na skill fulani. Sasa mimi nafikiri moja katika shughuli zenu nyinyi, au kama si nyinyi, pengine bodi nyingine iundwe, iwe kujaribu kwa kila mwanafunzi, kila mtu amalizao asione kuwa that is the end of the world. Hata mtu akafeli aje atasomeshwa skill. Mtu ataweza kufungua mashini kwa mfano. Leo ukimwambia mtu mfungulia mashini ya gari na nini, kufungua tu na nini, pengine atakwambia 60,000, 70,000. Na zote hizi haziendi kwa watoto wetu, zinakwenda kwa watu. Sisi tumesema kuna flooded na watu kutoka ambao si katika sisi katika community zetu, kwa sababu ziko nafasi wao, kuna gap, wao wajaza ile gap. Sasa ile gap yataka sisi iwe hakuna kule gap.
Miezi miwili iliyopita zimekuja nafasi 100, 80 zimefanywa wageni, 20 ndio
Hakuna. Sasa mimi naambia huku kulikuwa na nafasi za kazi nyingi ambao 80% zimetukuliwa na wageni kwa sababu hakuna watu wetu wenye skill. Sasa katika kila kitu siku hizi kuna skill. Kuna unapenda, unapata certificate, unapata nini, unasoma ile kazi, unasomea. Yani usiwe ni mtu wa kawaida tu. Kuandikwa ni mtu wa kawaida, lakini wajua kama ni mambo ya sparking, kama ni mambo hata hospitality, mambo ya kukaribisha kwa mambo ya hoteli na nini, yote ni mambo ya somo siku hizi. Sasa wewe ukiwa hukusoma vitu za mle utakuwa ni mtu wa kawaida. Mtu yeyote anaweza kuandikwa, kwa mfano fanya kazi benki, umemaliza form 4, lakini usomee kitu, kwa mfano accountants au mambo ya banking, mambo ya namna hii, utakuwa wewe una skill pale. Lakini haswa hii mambo ya ufundi, mambo ya ufundi hahitaji kwa yani hizi madrasa zetu pia zaweza kufanya vitu kama hizo, kwa sababu wewe ukitoka ukiwa ni fundi, katika fundi wa air condition mathalan, fundi wa speaker, fundi wa nini, hizi hazihitaji hata uwe na karatasi. Mtu ukiweza kumfanyia kazi na akaona kazi yako ni mzuri, yeye ajua wewe, hataki kuuliza wewe una karatasi gani. It's not him. Serikali ukienda kutaka kuandikwa kazi, kwa mfano utakusomesha, utakunini, watakwambia leta karatasi. Sasa mimi nafikiri ni muhimu katika kujenga watu wetu tufanye namna hii, na pengine daurul ulama katika hii ni kusynthesize, yani ni kuhimiza na kunini na kusema wanazuoni washikane wa nini. Mimi nafikiri wale ambao wataka kushikana washikane, kisha wale ambao hawataki kushikana waone kuna chombo pale kizuri, naye ataona kwa kile chombo kizuri angia. Kuna watu wana hasasia, Hawana hasasia ya kujiunga, wana hawa watu wana maslaha hawa nini, lakini sasa utakuta, lakini sasa wewe ukitaka hutaki kufanya jambo mpaka wanazuoni wote au nani, then hakuna kitu cha kufanyika. Nafikiri nimechukua wakati mrefu na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataraji haya mazungumzo kidogo yamefahamika.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, ni kama tulivyotoka kuzungumziwa hapa kuhusu masuala ya kazi kwa vijana wetu na pia watu wazima ambao pia wana haja hiyo kazi. Kwa majina naitwa Abdullah Khalid, Director Iqra Youth Foundation. Kwa miaka 16 nimekuwa nikidili na vijana katika upande huu wa kutafuta masomo ambayo kwamba yatawezesha wapate ajira ya kujifundisha, na hususan ni kazi ya mkono upande wa electrical, refrigeration. Tukiangalia mtaani mwetu hakuna mafundi wetu wenye kujua mambo ya refrigeration, electrical, tuna mafundi kidogo. Kwa hivyo hiyo ni line yangu na ni specialty yangu. Kwa hivi sasa tuna training tunaifanya tukishirikiana na AK with Youth, 6 weeks intensive training ya kufundisha vijana refrigeration and air conditioning, electrical and domestic installation, home appliances, na kwa wanawake tuna networking na web designing, na tumekuwa the best, one of the leading institutes in Kenya. Kwa hivyo nafasi ya kusoma intake iendelea hivi sasa. Tuwasomesha vijana kazi ya mkono. Baada ya hapo tunaangalia vipi tutawapeleka baada ya kushamaliza masomo, tutawaunganisha na wenzao. Ni miaka 16 sasa training institute hii, na kuna watu ambao ni maengineer wanakuja na ananiambia, mwalimu, mimi sasa nina nyumba ghorofa 8, nataka vijana. Kwa hivyo kutokamana na haya masomo wanachukua na wao kwa wao, mtu akimaliza yochukuliwa kazi. Na hivi sasa alhamdulillah kuna mmoja wetu maagent wamejitolea visa za bure. Ikiwa wewe una courses hizi za electrical, za refrigeration, ama ni driving, ama ni mechanic, watupitia pale, watujulisha, watutia CV, free visa za Kuwait na Qatar, free, hulipi commission charges. Na kwa upande wa wanawake, baada ya wiki 2 tutakuwa na computer software ambao ni networking, web designing, na pia tutaitoa katika mtandao mpate kusikia. Baada ya 2 weeks tutaengage wanawake katika hii kazi pia. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda, naomba ni dakika moja ama mbili, lakini muweze kupitia hapa, mkitoka mtaona ile bango ya Iqra Youth Foundation, muangalie, mtapata faida ya kazi ya mkono ambayo inatakikaniwa sana. Na kuna vijana wetu ambao wameweza kusoma wakakaa hawana kazi. Wote waliosoma katika miaka 16 wako makazini. Kwa hivyo kuna karatasi hapa zitatolewa ili mpate kujua contact zetu na tuweze kuwasiliana. Kwa mengi nasema wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallahu khaira. Huyo ni director wa Iqra Foundation, kwa jina ni Abdullah Khalid. Allah muhifadhi kwa kazi njema ambayo anaifanya. Hii ni moja miongoni mwa al-muqtarahat. Kwa watu ambao wamefuatilia maneno ambayo ameyazungumza Dr. Abdullah Khatib, amezungumzia mashakil kisha na muqtarahat. Kwa hiyo hii imefikisha katika ni maoni yapi na mbinu zipi za kufika katika suluhisho ya tatizo ambazo ni za madaris. Napenda tu kuwafahamisha kwamba wakati akizungumza Dr. Abdullah ni vizuri uandike. Unaona, ni vizuri uandike nukta, kwa sababu maneno yake yana mwanzo na mwisho, lakini usipoandika huenda ukaondoka kama ulivyo. Kwa hiyo Allah awabarik, naomba muwe mnaandika. Mimi nimeandika hapa nukta. Sheikh ameongea kuanzia nasari mpaka university kwa watu ambao walikuwa wanasikiliza, na mwisho kabisa akazungumzia muqtarahat akitaja aya mbili katika Quran, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kisha aya fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Ninapenda nichukue nafasi hii kumkaribisha ustadhi wangu, shekhe wangu Yusuf Abd, Allah muhifadhi, aje atuzungumzie kwa muda ambao Si mwingi hivyo, lakini yeye anajua atavyo balance kuhusu uzufu shabab ani zawaj al-awamil wal hulul. Mimi sipendi kutafsiri anwani, naomba shekhe azungumze anwani yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza nataka tu kutambua uwepo wa mashekhe wangu Sheikh Badr, Sheikh Said Ali Hassan, Qadhi, Sheikh Dr. Abdullah, Sheikh Rashad, Zubair Nur, Sheikh Abu Hamza. Wallahi tuna furaha sana sisi tukiona tupo mbele ya mashekhe wetu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika jamii kwa miaka mingi. Bila shaka hata kama wengi wao hatukuketi chini labda kutufundisha alifu be, lakini tumewasikiliza na tuweza kujivunia kuwa ni walimu zetu na wametufundisha mengi. Mimi sitokuwa na mazungumzo marefu kwa sababu wakati uko kidogo na kuna mashekhe wataka kuzungumza. Ni nitagusia wala sio mada aliyoigusia huyu shekhe, na itakuwa vizuri vile hakutafsiri, baadhi yenu hamkusikiliza nini, wacha iende hivyo hivyo tu. Almuhim, mimi nataka tu niwaambie jambo moja ndugu zangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nisikizeni vizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye leo kila mmoja wetu apigania kuwa ni wake, sote tusema ni wetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna mambo yatatufanya tuwe ni wake, yani ni wetu kweli, na kuna mambo hata tukidai ni wetu tutabidi tuwe mbali naye tu. Na ikiwa halitatokea hapa, pengine hapa duniani hakuna, lakini kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haudh mtume kuna watu watawakataa. Sasa mtume huyu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sifa kubwa aliyosifika nazo ambaye alisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba huwa sahibul khuluq alazim. Yani ni mtu aliyekuwa na tabia ya hali ya juu, alikuwa anajua kuamiliana na watu, na Mungu alimjalia awe hivyo hata kabla hajapewa lile jukumu la kuwa yeye ni mtume. Alikuwa akiamiliana na watu vizuri mpaka ile jamii ya Kikureish walikuwa wakipata mambo basi watamani awepo yeye asuluhishe katika kila jambo. Na hivyo ndivyo walivyokuwa, wakambandika na jina wakawamuita As-Sadiqul Amin kutokana na ukweli wake na uaminifu aliokuwa nao. Watu wakawa wanaacha amana zao mpaka akapewa utume mtume wetu Muhammad sallam. Na hata alipotoka ghar, na nyote mmesoma, alitoka na huku atetemeka, zamiluni zamiluni. Khadija radhiallahu anhu kumuona hali ya mtume ilivyo na kumweleza, wallahi Khadija hakuogopa kumwambia la yukhzika Allah, wewe Mungu hawezi kukuacha. Kisha akataja yale aliyoyataja yote, hakutaja mambo ya qiyamul laili wala hakutaja kwamba wewe wasoma Qur'ani, mwanzo Qur'ani ndio mwanzo teremka. Aliyoyataja yote alitaja zile akhlaq zake njema, kwamba wewe wapenda haki, wewe wasaidia wanyonge, wewe ni mtu mpole. Kwa hivyo kwa ajili ya sifa hizi Mungu hawezi akakuacha wewe, usiwe na wasiwasi, hiyo ni kheri. Sasa ndugu zangu, ikiwa huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaona haya yote yanayozungumzwa hapa, mashakili ya ndoa, mashakili ya mukhaddarat, mashakili ya watu hawataka kushikana na mengi na mengi. Mimi naona tatizo ni kwa sababu tumekosa hili la akhlaq. Tukipata hili la akhlaq kwenye yote haya, wallahi suluhu itapatikaniwa, hata kwenye kutofautiana. Manake wanaotofautiana pia wakikosa akhlaq hukosana, wakateta, wakashambuliana, wakatukanana. Lakini wakiwa kweli wana akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwenye huko kutofautiana pia bado ile heshima itapatikaniwa na ihtiramu itapatikaniwa na kupeana udhuru itapatikaniwa. Kwa sababu gani? Watu wameshikilia zile tabia njema. Ndugu zangu, yatosha kama tutasoma Qur'ani sisi tuone kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifu waumini, sifa za waumini ni akhlaq, sifa za wacha Mungu ni akhlaq, sifa za ibadur rahman ni akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kisha tuambiwa sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Namaliza na hadithi hii, na kila mmoja wetu aondoke hapa hii likae kwenye akili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa, hakika wale waumini ambao imani yao imekamilika Ni wale wenye tabia njema, wanaojua kuamiliana na watu, wanaojua kuishi na watu nyumbani, na mke wake amiliana naye vizuri, na watoto wake aishi naye vizuri, na majirani aishi nao vizuri, na mashehe wake, na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsanallahu ilaik fadilat al-akh al-karim Sheikhna Yusuf Abdi, Allah kubarik kwa maneno mafupi ambayo yako na faida. Mimi taenda kulingana na ratiba. Sasa hivi ni wakati wa kumkaribisha Sheikh wetu Sheikh As-Sayyid Ali ibn Hassan. Sheikh huyu mimi napenda nimtaje kwa sifa nyingine ya ziada ambayo huenda ikiingia kwenye masikio ya vijana kama mimi huenda ikatuongezea kitu kingine cha ziada. Huyu Sheikh mimi napenda nimuite ni Adibul Asr. Adib al-Asr. Adib al-Asr. Na uhakika mimi hanijui, lakini mimi sifa nimeitaja na nina wahuqa bihi dhalik, sifa hii ambayo hadha alwasf yastahiquhu. Kwa naomba aupokee wasifu kama huu, atuzungumzie kidogo kuhusiana na suu tarbiyati asbabuha wa ilajuha. Suu tarbiyati asbabuha wa ilajuha, falyatafaddal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala hadha alijtima', wassalatu wassalam ala sayyidina alhadi almuta' sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa kaffati alatba', amma ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria, wanaume kwa wanawake, du'ait faajabt wa umirtu famtathalt, nimeitwa nikaitika na nimeamrishwa nikafuata vile nilivyopangiwa. Unwani ambayo kwamba nimepewa, naona muda ni mchache sana, ni kuhusu suu tarbiya, asbabuhu au asbabuha, kilahuma sahih, asbabuhu wa ilajuhu. Nitamuomba ndugu yangu ambaye amenipa laqab ya Adibu al-Asri, huku nikimwambia laqad istasmanta dha waramin wa nafakhta fi ghairi dharamin, mahala pasipokuwa na moto ukivuzia hakutoki moto, na mtu uliomwona ni mnene kumbe ni ugonjwa, wewe ukamwona ana afia. Kwa hiyo istasmanta dha waram wa nafakhta fi ghairi dharam. Basi kwa sifa ulionipa na niliitikia amin, nitakuomba na karatasi labda uanze kwa mashehe hapa. Huu muhadhara nimeufanyia kasida chache, na wakati ukipita utanifanyia ishara. Ndugu zangu, ni furaha kubwa leo sisi kudirikana hapa kwa kukumbushana. Siku moja nilikuwa nikisoma kitabu cha Sheikh Hamad bin Ahmad bin Hamad al-Khalili, Mufti Am Sultanat Oman, mwandishi mkubwa, mwana wa chuoni katika wanazuoni tulionao katika zama zetu hizi. Nikasoma katika kitabu chake Nidaul Haq, azungumzia kwamba ujenzi ni lazima upate takhtit, plani, lakini kuvunja hakuna plani. Na hili sisi sote tulijua. Ukitaka kuchimba msingi tu tayari ushazungukwa, plani iko wapi, imepasishwa, haikupasishwa. Lakini pengine pale unapochimba msingi kulikuwa na jumba la ghorofa umelivunja, hukuulizwa plani ya kuvunja iko wapi. Kwa hiyo kujenga kwataka plani, lakini kuvunja hakuna plani. Na huku kudirikana kwetu ni kufanya hiyo plani ya kujenga.
Na niliathirika sana na kitabu hiki na maneno haya mpaka nikaandika baitun mufrad, ubeti mmoja nikaandika nikasema, innal binaa ila takhtit muftaqirun wa laysa lilhadmi fi dhal kauni takhtitun. Innal binaa, hakika kujenga, ila takhtit muftaqirun, kuhitajia plani, wa laysa lilhadmi fi dhal kauni takhtit, lakini kuvunja hakuna plani. Kwa hiyo tukienda bila ya plani maana tuvunja, au tukitaka kujenga lazima tuwe na plani, lazima tukae pamoja tuangalie nini tutafanya, ndio tutafika pale tunapopataka. Na tuna mashakil. Ndugu yangu jina limenitoka, aliozungumza hapa akasema kwamba Mombasa tuna msikiti zaidi ya 50, kula msikiti kula juma tukipata 2000 tukifanya. Ni fikra mzuri, fikratun bannaa, lakini mara nyingi utaona tatizo letu sisi sio kuwa hatuna mali, tatizo letu ni kwamba hatuna imani. Haya mali tukiyakusanya kila wiki tukapata laki kadhaa, mwezi milioni kadhaa, kwa mwaka malaini, tutagombana sisi kwa sisi. Huyu atakuwa kwa sekretari, yule ataka kuwa nani, yule ataka kuwa nani, tuanze kuchimbana. Kwa hiyo tatizo kubwa ni nini? Tutarudi kwamba hatuna imani. Pesa zinaweza kupatikana na mifano tunayo. Kuna sehemu nyingi ambazo kwamba ilikuwa hana pesa, zilipomiminika pesa watu waligombana, watu wakakatana mpaka sasa. Kwa hiyo tatizo kubwa ni ukosefu wa iman, ndiyo sisi twafika hapa tunapofika. Lau hii fikra tuifanyia tamfidhi na ni uzuri, si maana kwamba tutafika tunakotaka, tutagombana katikati ya safari, tutatengana katikati ya safari. Kwa hiyo tutengeneze imani zetu, ndiyo tutaweza kufika pale tunapopatapilia, pale tunapotaka kwenda. Ndugu zangu, mnisamehe sana, nimeandika hapa beti 15 kuhusu hii unwani niliyopewa, na sidhani kama itatayasar kuzifasiri zote, lakini itakayokundukiwa nitaizungumzia. Nimeandika hivi baada ya kuambia muhadhara biunwan suu tarbiyati asbabuhu wa ilajuhu, nikaandika saat wa lam tahsul ladaina tarbiya wa yaqulu dhul imani aina tazkiya. Saat wa lam tahsul ladaina tarbiya wa yaqulu dhul imani aina tazkiya. Bu'itha ar-rasulu biha wa bil ayi allati qad kana yatluha li ajli at-tahliya. Sa'at wa kullun yashtaki mutahassiran ayna al-mafarru falaysa illa at-ta'ziya. Sa'at wa kullun yashtaki mutahassiran ayna al-mafarru falaysa illa at-ta'ziya. Tabki al-buyut wa dam'uha la yantahi, tabki al-bilad wa qad alaha al-ma'siyah. Tabki al-buyut wa dam'uha la yantahi, tabki al-bilad wa qad alaha al-ma'siyah. Wa lisu'i tarbiyatin min al-asbab ma tashqa biha nafsun wa tilka at-tadsiyah. الجهل في الأسباب أكبرها، لذا اقرأ تقدم كي يتم التخلية. فحذره واعلم أنما عقب الجهول إلى الجحيم وتلك بئس التصلية. أما العلاج فبالتمسك بالهدى قولا وفعلا وازدياد التنمية. والعلم للعاري عن الأخلاق ثوب قد صفى وبه ينال التغطية. ومن العلاج لمن يريد طهارة تقوى الإله وتلك خير التسلية. تلقى بها حسنا تنال بها المنى، ترقى بها نفس ونعم الترقية. وبها تصفى تصفى تصفي أنفسا كيما تنال سعادة الأخرى بزاد التصفية. ولنزرع الأخلاق في أوطاننا، وزراعة الأخلاق خير التربية. ولنزرع الأخلاق في أوطاننا، وزراعة الأخلاق خير التربية. أوصيكم يا إخوتي بمزيد جهد في البلاغ، وأختمن بالتوصية: اسعوا لها شرقا وغربا وابذلوا Libinaina almunhari kulla taqwiya. Ndugu zangu, kasida hii ambayo sijui nimepata sijui nimekosa, na yawezekana kuwa nimepata, nawezekana kuwa nimekosa, mtanisame kama nimekosa na muniombee dua kama nimepata. Saat, imekuwa mbovu. Walam tahsun i'tiraf, wala haikuwa nzuri. Ladaina at-tarbiya, tarbia sio mzuri, malezi hakuna, hali zimekuwa zasikitisha. Wayaqulu dhul iman, na mwenye imani asema. Sasa huyo mwenye imani ni nani sasa? Na hali zimechafuka ndani ya majumba, ndani ya mitaa, hali zimekuwa kama tunavyoona, lakini wenye imani na hawakosekani wenye imani fi kulli waqtin wa hin. Wayaqulu dhul imani aina tazkiya, mwenye imani huwa akisema tazkiya iko wapi? Tazkiya ile ambayo kwamba bu'itha rasulu biha, mtume alitumilizwa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, tazkiya. Sasa mwenye imani auliza aina tazkiya, tazkiya iko wapi ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa hiyo tazkiya? Qad kana yatluha, na aya ambazo kwamba bil aya allati qad kana yatluha, na aya mtume amekuja kwa tazkiya, amekuja yatlu alaihim ayatihi liajli tahliya, kwa ajili ya kupamba zile aya azisoma, kuzipamba imani za wale anaowasomea, zile aya azisoma kutengeneza imani za wale anaowasomea. Tazkia iko wapi alokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam? Saat wa kullun yashtaki mutahassira, tarbia imekuwa mbovu na kila mmoja ashtakia, ajuta, asikitika. Aina almafar, tukimbie twende wapi? Tarbia imekuwa mbovu. Ukienda msikitini ndio kwenye matatizo huko. Misikitini ilikuwa zamani watu wakipatanishwa, sasa twatukanana misikitini, sasa tupigana misikitini. Aina almafar, tukimbie twende wapi? Falaisa illa ta'zia, hakuna ila kupiana azaa. Kama tunavyofiwa tukaambiana a'dhama Allahu ajrak, na sasa pia tuambiane a'dhama Allahu ajrak, kwa sababu ni misiba tulionayo, ni mambo ya kusikitisha yaliyoko ndani ya majumba. Kwa hiyo hatuna tazkia, hatuna tarbia. Tabki albuyut, majumba yalia, wa damuha la yantahi, na machozi ya majumba hayakomi, ni kilio ndani ya nyumba. Tabki albilad, miji yalia, waqad alaha almaasiya, imefinikwa ni maasia, imefinikwa ni hatari kula upande, hali zimekuwa inqalabat alahwal, zimezunguka hali. Lakini walisui tarbiyatin min alasbab ma tashqa biha nafsun wa tilka tadsiya. Walisui tarbiya, tarbia kuwa mbovu, ina tarbia mbovu, min alasbabi, kutokana na sababu ma ambazo kwamba tashqa biha nafsun, sababu hizo huifanya nafsi ikawa na shakawa, huifanya nafsi ikawa ina mchafuko. Wa tilka tadsiya, na hiyo ndio tadsiya. Na tadsiya taban sote wengi ni wasomi hapa, twajua qad aflaha man zakkaha, zakka yuzakki tazkiyatan, wa qad khaba man dassaha, dassa yudassi tadsiyatan. Lugha tuelewa, sarfa tuelewa. Kwa hiyo hiyo ndio tadsia ile ambayo itakaye kumpata qad khaba, ameruka patupu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hiyo nafsi imekuwa ina tadsia, zimekosa nini nafsi? Zimekosa tazkia. Aljahlu fil asbabi akbaruha. Nafikiri muhadhara wote uko hapa, sio kwenye kupewa senti jamani. Katika huu beti niliofika, sio katika kutuzwa. Alafu minkum jami'an. Aljahlu fil asbabi akbaruha, ujinga katika hizi asbab za suu tarbia akbaruha, ndiyo sababu kubwa. Aljahl akbaruha. Lidha, kwa sababu ya huo ujinga kuepuka nini? Iqra taqaddam, ndiyo katika wahi Mola akatanguliza nini? Iqra.
Kuondosha nini? Aljahl. Tukisema kuna talaka, matatizo ya talaka, sijui matatizo ya nini, haya yote yamesababishwa ni nini? Ni aljahl. Lau tungelikuwa sisi twasoma na ikawa usomi wetu ni kwa ikhlas kama kulivyoashiriwa hapa, tungeliondosha ujinga na vile vile tungeliondosha matatizo au tungeliyapunguza sehemu kubwa. Lakini wale maadui pia wamejua kwamba sisi tukisoma tutafaulu. Jazakumullah khairan. Kumbe watu kufanywa namna hii kwenye khutba. Wale aadaul Islam wamejua kwamba sisi tukisoma tushaondosha matatizo, sisi tukisoma tushafaulu, sisi tukisoma dini yetu jamii zishatengea. Kwa hiyo mikakati yote inayofanywa ni kuwekwa mbali na kusoma, na wamefaulu sehemu kubwa, kwa sababu hata sisi mashehe tunaosimama kwenye vinara, utaona mashehe wengi vijana wao madarasa hawako. Angalia hii hali. Sisi tuelezea watu fadhila za ilmu, utukufu wa ilmu na nini. Shekhe, ukiangaliwa kijana chako katika sufufu almutaallimina hayuko, wewe ndio unaotoa malaki kwa malaki, kijana uko university. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba lazima tuyapime, na sisi tuite kwa vitendo kuwaita watu kabla ya maneno. Tuonekane sisi kama ni mashekhe, vijana wetu kwenye sufufu ilmi wako mbele. Sisi kama mashekhe, vijana wetu katika tarbia waonyesha mfano. Lakini hata sisi pia tusema tu, lakini tuwaambia watu kwa vitendo, angalieni tunaosema, msiangalie tunayofanya, kwa sababu vijana wetu madaris pia hawako katika madaris, tuwasomesha huko huko kwa mapesa mengi na gharama nyingi tofanya. Kwa hiyo sababu kubwa katika suu tarbia ni aljahl, na ndio Mola Subhana alipomwanza kumwambia Mtume katika wahi iqra, maana yake ondosha matatizo. Iqra, tengeneza tarbia. Iqra, tengeneza tazkia. Ikikosekana iqra, na katika majabu sisi kama walimu, kama mashekhe, tusomesha katika ulum ambazo kwamba tusomesha, kuna kitu chaitwa baraatul istihlal, au kwa lugha nyingine baraatul matla. Ni vitu tunavisomesha. Baraatul istihlal au baraatul matla ni kwamba unapoanza tu yale maneno iftitahia, mtu ashakuelewa muntalaq wenda wapi. Hii mkula baraatul istihlal. Sasa tupige mifano pengine kwa shairi za Kiarabu, kwa maneno ya mashuara na kina nani, lakini twasahau. Sijawahi kuiona mimi katika mifano iliyopigwa, sisemi hakuna. Usoma sana vitabu vya balagha, kutubu la lugha al-arabia, lakini kupigwa mfano kwamba wa min baraatil matla'i au baraatil istihlal ni iqra katika Uislamu. Ile kuanza kwa iqra, hiyo ni baraatul matla, hiyo ni baraatul istihlal, kwamba dini yetu ni kusoma. Kwa nini iwe ni kusoma kwanza? Kwa sababu ndio kuondosha matatizo. Tukisoma matatizo tuyaondosha. Iqra tukiipa kipaumbele, hizi talaka zitapungua au zitaondoka na nini na nini na nini na, lakini iqra ikiwa itabakia tu kwenye msahafu na tuisome kwenye vinara, lakini tatbiq iwe hakuna, matatizo yatakuwa yako siku zote. Aljahlu fil asbabi akbaruha lidha iqra taqaddama kay yatimma at-takhliya. Sababu kubwa ni ujinga, ndio Mola akatuanzia wahi kwa iqra ili ipatikane takhliya, kujishafisha na ujinga na mingine maradhi yote ambayo kwamba tunayo katika jamii. Amma al-ilaj, naruka hapo kidogo tuende mbele kwa wakati ndio huo. Amma al-ilaj, tukitaka dawa katika tarbia, fabitamassuki bilhuda qawlan wa fi'lan wazdiyadi tanmiya, tushikamane na uongofu alokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena iwe ni qawlan wa fi'lan. Mara nyingi sisi ni wajanja wa kupamba pamba maneno, wiki nzima panga hutuba yako, na pengine yale yote wewe ni wrong side huko nayo, lakini mbele ya jamii na mkali sangine na wengine tukalia, lakini kilio cha urongo, ukali wa urongo, hatuko katika tatbiqa amali ya yale ambayo kwamba twayasema. Kwa hiyo amma alilaju fabitamassuk bilhuda qawlan wa fi'lan wazdiyadi tanmiya, tuzidishe tanmia katika alhuda, saa zote tuupanue, tuelimishane, tukumbushane. Wa min alilaji liman yuridu taharatan Taqwa alilahi wa tilka khairu tasliya. Na katika ilaj kwa mwenye kutaka taharata nafs, mwenye kutaka taharata alqalb na tazkiya iwe sawa, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Na hilo la kumcha pia halitimii kama hakuna ilmu. Kama hakuna ilmu haliwezi kutimia taqwallahi, wala hakuwezi kutimia kingine chochote kabisa. Walinazra'i al-akhlaq, namaliza na nimerukaruka. Walinazra'i al-akhlaq, na tupandeni akhlaq, tuwe na shamba. Hapa tumeambiwa viazi, tamata na makabichi, naam, lakini tupande akhlaq fi awtanina, katika miji yetu tutafute ploti, na ploti tayari tunazo ni nyoyo. Tupande akhlaq ndani ya nyoyo zetu. Wa zira'atul akhlaqi khairu tarbiya, na tukiwa shamba tupanda akhlaqi, hiyo ndio tarbia bora. Akhlaq, inharatil akhlaq, zimepomoka, hakuna. Kwa hiyo tupandeni akhlaq ndani ya majumba, tupande akhlaq ndani ya mitaa, tupande akhlaq misikitini mwetu, tupande akhlaq katika madaris zetu. Wa zira'atul akhlaqi khairu tarbiya, kupanda akhlaqi ndiyo malezi bora, ndiyo tarbia mzuri, ndiyo jambo la kuvutia na kufurahisha. Ndugu zangu, nimefurahishwa sana na nimewajibika kwamba huu walishi lazima nihudhurie. Ndugu zangu waliponialika, al-akh ghaba anni ismuhu, lakini akanambia niabatan an al-Sheikh Abi Hamza, ndugu yangu, sahibu yangu, rafiki yangu, tupenda kushirikiana katika mambo mengi sana. Nikawajibika, nimeingia jana saa 5 za usiku, nikasema hapana, si nikachelewa, lakini nikaondoka Malindi saa 2 za usiku, nimeingia saa 5 za usiku hapa ili nipate kushiriki katika hili jambo, na hakuna lililonileta ila ni ijabata hadhihi da'wa. Na hali ya furahisha, ukiangalia huku wanaume kwa nishati, ukiangalia huku wanawake kwa nishati, ila tuonyesha wanawake wametushinda kwa wingi. Na hii ndio hali mara nyingi, kama yule ndugu yangu wa kwanza aliposema ule wasia au yale maneno aliombiwa ni babu yake. Na hapa nakumbuka kuna abiati fulani ndio namalizia maneno. Siku moja tuko Muscat Omani, katika hadhara ambayo wanawake pia walikuwa ni wengi sana kuliko wanaume. Nikamkumbuka mmoja katika shuara aliandika maneno, lakini alikosea, sababu al-ismatu la takunu illa lilmalaika lilanbiya wal malaika, lakini mwanadamu mimi na wewe tuweze tukakosea sote. Sasa yule bwana alipoandika aliwashambulia wanawake kidogo, akasema inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini. Inna nisaa, wanawake, shayatinu ni mashaitani, khuliqna lana, tumeumbiwa sisi mashaitani hao, na'udhu billahi min sharri shayatini, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari la mashaitani. Kuna mwanachuoni pale alokuwa na quwwa katika shairia yake, pale pale naye akasimama akamrudi pale pale akamwambia inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahini. Inna nisaa rayahin, wanawake ni rehani. Na katika haya tunayosema ya tarbia, tukiwatumia wao zaidi tutafaulu. Ndio yule shairi wa Misri Ahmad Shauqi Bek akasema al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Na Sheikh walio mbele, Sheikh Hamad, Dr. Abdullah Al-Khatib, Sheikh Abu Hamza na wote waliohudhuria. Kama nimepata dua zenu na kama nimekosea naomba pia dua zenu ili mara nyingine nisikosee. Lakini nimefurahi sana ndugu zangu kunialika na mumeniona nimehudhuria pamoja na udhaifu wa maarifa na wa ilmu. Pengine labda ni mkubwa kimwili tu, lakini si mkubwa kiilmu wala kimaarifa. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah fik. Sheikh Sayyid Said bin Hassan bin Ali, mudir Markaz al-Ikhlas. Kwa sababu ya kuchunga wakati naomba nisivunje ratiba, lakini nitaomba ruhusa kwa Sheikh ambaye ameandika kasida mimi niimbe. Natumia muda mchache kabisa. Shukran lak. Kwa Sauti ya kawaida ni mara nyingi huwa tunapata munasaba wa hafla za watu wakiwa wanatoa nashid, na nishawahi waambia kwamba kuna siku nitaandika nashid na mimi. Sasa leo mimi naomba hii niimbe. Nitie sauti. Sawa. Natia sauti. Hadhihi qasidatun ومحاضرة بعنوان سوء التربية أسبابه وعلاجه. كتبت هذه القصيدة بهذه المناسبة، وأخوكم أبو لقمان هو الذي يلحن أو يضع اللحن لها. ساءت ولم تحسن لدنيا التربية، ويقول ذو الإيمان أين التزكية؟ بعث الرسول بها وبالآية التي قد كان يتلوها لأجل التحلية. ساءت وكل يشتكي متحسرا أين المفر فليس إلا التعزية. تبكي البيوت ودمعها لا ينتهي، تبكي البلاد وقد علاها المعصية. ولسوء تربية من الأسباب ما تشقى بها نفس وتلك التدسية. الجهل في الأسباب أكبرها، لذا اقرأ تقدم كي يتم التخلية. فاحذر واعلم أن ما عقب الجهول إلى الجحيم وتلك بئس التصلية. أما العلاج فبالتمسك بالهدى قولا وفعلا وازدياد التنمية. والعلم للعاري عن الأخلاق ثوب قد صفا وبه ينال التغطية. ومن العلاج لمن يريد طهارة تقوى الإله وتلك خير التسلية. تلقى بها حسنا تنال بها المنى، ترقى بها نفس ونعم الترقية. وبها نصفي أنفسا كيما نلا، وبها نصفي أنفسا كيما تلا لسعادة الأخرى بزاد التصفية. ولنزرع الأخلاق في أوطاننا، وزراعة الأخلاق خير التربية. أوصيكم يا إخوتي بمزيد جهد في البلاغ وأختما بالتوصية. اسعوا له شرقا وغربا وابذلوا لبنائها المنهار كل التقوية. شكرا وجزاكم الله خير.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.